Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imesema wagombea urais wamewekewa ukomo wa kutumia shilingi bilioni 9 kugharamia uchaguzi. Mkuu wa kitengo cha sheria katika ofisi hiyo, Muhidin Mapejo, amesema hayo Dar es Salaam wakati wa mafunzo kuhusu sheria ya gharama za uchaguzi kwa viongozi wa kitaifa wa vyama vya siasa. Alisema kwa upande wa mgombea wa ubunge, ukomo kwenye majimbo umezingatia idadi ya watu, ukubwa wa majimbo, miundombinu ya majimbo, hivyo kuna vigezo tofauti na kiwango cha juu ni shilingi milioni 136. Mapejo alisema wagombea udiwani wamewekewa ukomo wa kutumia shilingi milioni 16 kwenye kampeni zao. Mkuu wa sehemu ya ruzuku ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, Edmund Mugasha, alisema miongoni mwa malengo ya sheria hiyo ni kutoa mwongozo wa mchakato wa ndani wa chama wa kuwapatia wagombea. Aliongezea, utaratibu umewekwa katika sheria hii, ni lazima ujaze fomu hizo, zimeelezwa nani anajaza na utaratibu gani wa kufuatwa. Mugasha alisema wagombea wa nafasi za urais, ubunge na udiwani wanatakiwa kufungua akaunti za benki ambayo inaonyesha matumizi yanayohusiana na uchaguzi. Mugasha alisema utaratibu huo utasaidia kudhibiti vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikiripotiwa katika kipindi cha uchaguzi. Sheria hiyo imempa mamlaka msajili wa vyama vya siasa kupelekea pingamizi kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iwapo itabainika mgombea au chama kimekwenda kinyume na sheria hiyo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi Sara Lingoni.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.